Hello, hello, mambo vipi washikaji zangu wa Tambuu Motors? Bwana, mimi nakusihi usiache kutazama Niga TV.
Yes, bana, niko na Issa Tambuu, Tambuu Motors. Bila shaka wengi tunafahamu na wengi tulikuwa tunatamani kusikia vitu vingi kutoka kwake. Bwana Issa, mambo vipi?
Safi, karibu sana Tambuu Motors.
Sawa bana, kwanza watu wengi walipenda kufahamu TRA walitoa tamko la kubadili majina halali kwa siku 14 na mpaka sasa hivi siku 4 tayari zimeshaondoka. Tuko na Issa Tambuu, tuko na Tambuu Motors, tuna neno lipi la kuzungumza?
Sasa sisi kwetu neno litakuwa ni kutoa tu msisitizo kwa sababu kama mamlaka yetu ya TRA, mamlaka ya mapato imetoa utaratibu, imewaambia, imetoa tangazo kwamba itaanza kutumia mfumo mpya. Kwa hiyo kabla ya kutumia mfumo mpya ikatoa siku 14 nadhani. Walisema mfumo wao utaanza kutumika tarehe 20. Kwa hiyo ikawapa Watanzania muda wa kujitahidi kufanya ubadilishaji wa umiliki kutoka kwa mtu mwingine na kuja kwako, kwa sababu asilimia ya watu wengi walikuwa wanamiliki magari lakini yanasoma mtu mwingine. Unakuta mtu kanunua gari lakini linasoma mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Kwa hiyo kutokana na hasa ule utaratibu ambao umeletwa utakuwa kidogo una usumbufu na changamoto na nini. Kwa hiyo wakataka kufanya wakatoa taarifa kwamba mtu ambaye haujafanya bado umiliki ufanye haraka ili kutokukutana na ile changamoto nyingine ambayo itakuja mbele, tukasema haukupewa taarifa.
Sawa, bila shaka Tambuu Motors tunatoa hizi huduma mpaka sasa hivi watu wamepokeaje na kubadilisha kunaendeleaje?
Mimi si mtoa huduma. Huduma hiyo inatolewa na TRA yenyewe wenye mamlaka.
Okay.
Lakini mimi natoa ushauri na kuwaelekeza wateja wangu kwamba nisikilize, natakiwa njoo na hichi, njoo na hichi, njoo na hichi, alafu nenda kwenye ofisi za TRA kutana na afisa huyu atakufanyia kazi. Na nashukuru mtokeo umekuwa mkubwa, wateja wale mimi kwa wateja wangu karibia wale wote ambao walikuwa hawajafanya ubadilishaji wa majina tayari wameshakuja na wameshafanya ubadilishaji wa majina.
Sawa, watu wengi pia wakatamani kufahamu tukija kwenye issue zako binafsi, Issa Tambuu ni mtu ambaye unafanya harakati nyingi na watu wanakufuatilia na watu wanapenda kile ambacho unakifanya. Sasa kuna hili ambalo unakuwa unasimamia ujenzi na wa majumba hivyo, watu wangependa kufahamu hizi nyumba pia unakuwa unauza ama unakuwa ni kwa ajili ya familia yako na wewe mwenyewe?
Mimi napenda kujenga tu, napenda kujenga ni kitu ambacho napenda. Unajua kuna mtu kile kitu anapenda kukifanya. Mimi napenda sana ujenzi na ndio maana kila siku nakuwa niko site. Kwa hiyo najenga nyumba kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe tu, lakini ikitokea mtu anataka kununua basi namuuzia. Lakini nyumba najenga kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe.
Sawa, juzi kati tunao Doto Magari bwana alienda kule Tegeta akasema bwana Issa pamoja na mali zote hizi lakini huwa asahau kabisa ile maneno ya Doto kwamba hivi, na mimi nakuwa nakuambia sana kwamba hebu angalieni bwana huyu bwana Manyoka mbona asahau mali nyingi lakini asahau. Kwa hiyo wewe unaichukuliaje ile?
Sasa Doto si ni mtu wa utani, ni mtu ambaye amejaliwa kuongea, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji hicho. Ni mtu ambaye anachekesha, na mimi ni mtu ambaye napenda kufurahi sana. Kwa mimi kile anachokifanya Doto kwangu ni burudani tu.
Watu wanasema kwamba mbona Doto bwana kuna wakati kama mheshimu Issa, Issa anampa dini bwana.
Umeona? Hapana, Doto ni mtu ambaye anapenda utani. Mtu yoyote Doto haja kufanya anaweza kusema mheshimu, lakini mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini mtu ambaye ana heshima kubwa sana. Unaelewa? Kwa maneno yake, si unajua Mzaramo ana maneno mengi.
Alivyopiga picha na rais akasema Issa Tambuu picha itamtoa macho na rais hana picha kabisa na kiongozi.
Anambia ukija hapa unahama, ishapewa mamlaka unahama hapa, lakini mwisho wa siku sisi tulifurahi kwa sababu mpaka kupiga picha na kiongozi mkubwa wa nchi ni kitu kizuri na kitu kikubwa hicho. Ukimuuliza hata Doto mwenyewe aliwahi kufikiria, atakwambia mimi sijawahi kufikiria. Lakini ni kitu kikubwa ambacho sisi tulikipokea kwa ukubwa zaidi. Kuona kumbe hata tunachokifanya taasisi kubwa za nchi, viongozi wetu wakubwa na wanakiona na wanakifurahia, kwa tukajipa moyo kumbe tunafanya kitu kizuri zaidi.
Sawa, Doto ni mtu wako wa karibu. Sasa hivi ugomvi ambao upo kati ya Doto na wale wanavyuo ni kwamba nyinyi mnasoma lakini mimi sina nini na mdomo wangu tu naingiza pesa. Kauli kama hizo kwako wewe Issa ni mtu wako wa karibu, huwa unamwambia bwana Doto punguza kidogo kuongea maneno na kuwasema wanavyuo, ama unaona ni fresh tu?
Sasa unajua Doto kwanza ni mtu ambaye anapenda utani. Na mimi sidhani kama wewe utakuwa ni mtu ambaye wa kuchukua maneno kwenye mitandao ya kijamii sasa ukayafanya ndo maisha halisi. Haiwezekani. Mwisho wa siku mitandao ya kijamii tukiwa tufurahi, tujifunze pale tunapohitaji kujifunza, lakini pale ambapo atakuwa pana mambo ambayo yanatutoa katika utu inabidi tuyaache huko huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Doto anafanya kwa ajili ya kuwatania, utani yani, unaelewa, utani tu, lakini hamaanishi kwamba sasa hii ni kweli tunaibeba kama ilivyokuwa. Hapana, hapana.
Mm.
Sawa, tumefika hapa bwana, tumekuta vijana wengi ambao umewapa ajira. Bosi bwana yule pale msimsumbue hivi na hivi. Issa na vijana wake wanaishi vipi? Yaani mbona vijana wanaheshima na wanakusikiliza sana?
Sasa unajua mimi kwanza namshukuru Mungu tunaishi kwa kupendana, kwa mapenzi, kwa kufanya nini. Lakini yote ni namna gani ambavyo ninavyotakiwa. Na ndio ninavyotakiwa tuishi. Si hata mimi unajua Muislamu. Na dini yangu imetakiwa imenifundisha tuishi kwa kuhurumiana, kwa kupendana. Umeelewa? Na ndio msingi wa maisha hata kibinadamu. Kwa sababu sisi tunaishi kama marafiki tu. Tunapiga story, tunakula, tunafanya nini. Kwa hiyo ndio maisha yetu tushayazoea.
Hapo hapo umesema kwamba sisi ni Waislamu tuna upendo hivi. Doto huwa anazungumza anasema kwamba bwana Issa yule simuoni, kuna wakati anakuwa amekaa lakini anakuwa sio yeye, anakuwa ni nyoka yule. Wewe ni yani ni mwanadini, unasali. Kauli kama hizo labda wakiona mashehe, familia huwa hawachukulii hivi?
Sasa wanamjua sasa Doto ni mtu wa utani, mzaramo, lakini mwisho wa siku mtu atabadilisha kuwa nyoka jamani. Mtu ni mtu tu, mtu binadamu ambaye ni Mwenyezi Mungu, lakini hizo ni content ambazo tunazifanya watu ziwafurahishe watu, wavutie, watu fuatilie. Na zimekuwa ni sehemu ambazo kwa sisi kwetu inatusaidia sana. Tunakuwa tunapata wateja, sio wateja, tunapata marafiki wengine. Sasa ukiangalia watu wanaotufuatilia ndio ukasema ni wasanii, lakini si hata tunafanya tu biashara. Kwa hiyo ni namna gani kutengeneza content ambazo zitakuwa haziharibu maudhui mengine, lakini hazivunji utu wa mtu, wala hazikosei sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala hazikosei dini. Yeah.
Sawa, kati ya Doto Magari na Issa Tambuu nani kamleta mwenzake mjini?
Hiyo vitu waulize tu watu wetu sasa. Lakini mwisho wa siku najua Mwenyezi Mungu ndo anakadari. Mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia, siku za watu wanajua. Mimi ndo mtu wa kwanza kuposti yani utani wa Doto. Unafahamu? Doto kipindi hata Instagram haijui. Mimi nilikuwa naposti sana natumia TikTok. Hata ananiuliza, "Huyu ni nani?" Anambia anaitwa Doto. Kwa hiyo nilikuwa napenda anavyonitania, anacheka sana, unaelewa? Sasa watu wakaanza, "Jamani ni nani?" Ambaye ni Doto huyo. Doto. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye akatengeneza account ya Instagram na ikaanza kufanya vizuri sana. Kufanya vizuri kiasi kwamba hata mtu hawezi kujua. Yaani mpaka wale wachache wanaojua wanajua wewe anaanza kuposti ni Issa. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anampa mtakaye. Doto anafanya vizuri sana. Lakini pia Doto naye amenisaidia mimi, nimefanya vizuri sana. Wewe tunapotegemea na watu. Doto kwa nafasi yake amefanya kitu kikubwa sana na Mwenyezi Mungu anaendelea kumbariki. Lakini hata sisi kwetu kwa upande wa ofisini tumetengeneza jina kubwa, watu wametufahamu wengi, wametufahamu watu wengi. Mimi kwa miaka ya nyuma miwili watu wengi walikuwa wanifahamu. Lakini leo nikienda mlimani lazima nitakutana na watu 10, 20, Tambuu, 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 Tambuu. Lakini leo hata nikienda mkoani, mimi nilienda kwetu, nilikuwa nafahamika kabisa kabisa karibia mkoa mzima. Umeelewa? Kwa hiyo yote ni matunda makubwa sana ambayo kimsingi yametengenezwa na Doto, na yote hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, tukija kwa upande wa magari, wewe ni muuzaji, lakini pia si muuzaji tu, ni mtu ambaye ni mzoefu. Tunaona wasanii wanamiliki magari, kuna zile wanaangalia ile ule fake, ila huyu original. Kwa upande wao wanafanya kazi na wasanii pia, huwa ni kweli kwamba wasanii wanakuwa na fake maisha?
Sasa kwanza hamna gari fake. Kwa sababu gari fake maana yake ni nini? Gari fake hamna. Labda kuna gari ya ku-upgrade, yani kutoka gari nini labda unabadilisha tu mwaka kutoka unapandisha, lakini sio gari fake. Lakini mwisho wa siku mimi nafanya kazi na mtu yoyote tu, na kila mtu naona kwangu yuko sawa. Sijawahi kukutana na mtu ambaye kusema sasa huyu ni muongo wa maisha.
Nikutana mtu akaniambia kwamba bwana pale kwa Issa wewe na pesa yote tunapata gari pale.
Sisi tunashukuru Mungu kwamba tunafanya kazi na mtu aina yoyote. Sisi ukiwa na fedha ndogo tunao gari aina hiyo, ukitaka fedha kubwa tunao gari aina hiyo. Kwa tunafanya kazi na mtu yoyote yule. Tunafanya kazi na mtu yoyote yule.
Sawa, hapo katika kuwasaidia watu katika upande wa usajili, je, ni magari tu ama hata bajaji, pikipiki pia?
Unajua kwa sababu mimi na uzoefu na chombo chochote cha moto, kwa hiyo kama unakuwa una changamoto inakushinda kabisa, sisi unaweza ukaja hapa Tambuu Motors na sisi tutakuchukua, tutakupeleka kwenye mamlaka zetu husika. Mamlaka ya mapato TRA watakupa utaratibu mzuri sana ambao unahitajika ufanye. Na baada ya hapo basi tayari utakuwa umeshafanya ubadilishaji wa umiliki kutoka kwa mmiliki mwingine kuja kwako wewe mwenyewe. Na ni utaratibu mzuri na ni rahisi sana kwa sababu kwa sasa hivi utaratibu wa sasa hivi uliokuwepo, mamlaka yetu ya mapato TRA wanatumia ni kwamba unakuwa na mkataba wa mauziano, unakuwepo na vitambulisho vya muuzaji na mnunuzi, utakuwepo na passport size, na kuna vitu fulani vidogo ambavyo unaviweza. Tofauti na baada ya tarehe 20 wamesema wataanza kutumia mfumo mpya. Sasa huo mfumo mpya wamesema sifa ya kwanza itabidi yule mwenye mali ndo afanye hiyo kitu transfer, yani ubadilishaji wa umiliki mpaka mwenye mali. Kama mimi Issa Tambuu italazimu mimi ndo nifanye ubadilishaji wa ile gari kwenda kwa mtu mwingine. Tofauti kwa sasa hivi unakuwa tukishakamilisha zile document tunasubmit na inafanyika nini Ubadilishaji baada ya kuconfirm kutoka kwa yule muuzaji wa kwanza.
Sawa, chochote kile ambacho utamani kumalizia?
Sisi hatuna cha zaidi ya kuwalipa. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu awajalie mambo mazuri au wanayotaka nao waweze kuyafanikisha mwisho wa siku. Tunawakaribisha sana Tambuu Motors. Tupo Kinondoni studio. Waje wafanye biashara na sisi. Sisi tunawakaribisha sana sana sana. Yeah.